Rujuu na kurejea.
Manake anauliza eti kuna talaka ambayo ni dawa, yaani ukimwacha ndio dawa.
Tumeelewana? Kwa hiyo hii sehemu lazima iweko. Alafu kuna sehemu nyingine niigusie. Pengine mwanamke umemuoa lakini hukumpenda, ukamwacha kabla ya kumuingilia, huyu hana eda, hana eda. Hapa mahali wanapozungumza mara nyingi, kwa sababu bado watu pashika ni shida. Lakini mwanamke huyu huyu ukamuoa na ukawa hukumuingilia, alafu wewe ukafa. Unaona vitu viwili vya different. Kitu cha kwanza ulimuoa but wewe you don't like her, yani huna haja na yeye, hukumpenda ukasema mimi nimemwacha, basi la iddata laha, huyu mwanamke hana ida. Akipata mume time ile anaweza kuolewa time ile ile. Lakini ulimuoa alafu hujamuingilia, ukapata mauti wewe ukafa, huyu hukumu yake atakaa eda, utamlipa mahari, atakurithi. Sijui yawezekana mwanamke umemuoa leo alafu hukumuingilia na wewe umekufa hajakurithi, yawezekana? Au mengine zakakubaliwa, hayo eda zakakubaliwa, na hayo mahari pia watu waweza kuchanga changa ukampa, lakini huku kurithi, yani mwanamke hajaingia nyumbani, hajarithi nyumba, Hiyo dini hiyo hakuna. Na aliyesema hivyo si wewe, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anapangilia haya. Kisha Mwenyezi Mungu anasema tilka hududullah, hii mipaka yake Mwenyezi Mungu, fala ta'taduha, msiipetuke. Hizi sharia hii anazosema, asema mipaka yake katika yote tunayozungumza, anasema hii mipaka yake yeye mwenyewe ameiweka, fala ta'taduha, msiipetuke. Nasikia Waislamu. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa maida. Ushaka ashakuja. Ashakuja mwenzangu. Aje.
Akishakuja tatupa ishara mimi. Endelea.
Basi tutasoma na huku tutajaribu kuangazia moja moja. Kuna swali hapa limekuja. Anasema swali langu nauliza, ati kuna talaka dawa? Maana kama mwanamke anauma ukaambiwa umwache dawa. Haya Waislamu, nyinyi ndio muulizwa. Tuulizwa sisi lakini tuulizwa sote. Kuna talaka dawa? Mimi nauliza nyinyi na mimi ndio nijibu. Talaka dawa.
Maswali ile
Lakini tutajibu pamoja. Waume sisi. Naam.
Naam. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.
Sawa. Kwa mazoea ambayo sio dini.
Oh, kwa hiyo mazoea sio dini. Kwa maana ina maana hakuna talaka dawa.
Hakuna.
Kwanza utakapoambiwa mwanamke aumwa ukamwacha talaka dawa, hiyo itakuwa ni instruction from other side. Hayo ni maagizo kutoka upande mwingine. Huyo ni mganga tayari ashamwambia nenda kamuache huyo mwanamke talaka dawa atapona. Hiyo ni haramu, haifai. Tumeelewana? Hakuna talaka dawa. Waswahili tu wameipa jina, lakini hakuna talaka dawa kwa sababu hizo ni maagizo kutoka upande mwingine. Huyo ni mganga tayari ashapiga ramli, ashamwambia kuumwa huku ni aachwe talaka dawa, alafu mrudie.
Sio talaka, sio talaka la Mungu kachukia mambo ya talaka haramu.
Hiyo ha? Huwezi watu uache mwanamke kwa sababu hiyo. Hiyo hakuna. Lakini ishatokea mahala pengine mwanamke alikuwa na mume wake akakaa, alafu akachukiana naye, ni ndugu yangu alikuwa huyu. Na yule bwana akamwambia, mimi nimekuacha na kuacha, wewe nenda zako, ukipata mume olewa, lakini wewe kaa huko kwa mume, Kama umesikizana basi mwisho umekufa, amekufa yeye sawa. Lakini utakapokuwa pengine mume amekusumbua, amekupa shida na amekuacha, umeachwa, usiseme niachwe. Umeachwa, rejea hapa kwangu, nitakuja kuoa tena. Hiyo ishafanyika. Mimi yule bwana akaja akaniambia yule mwanamke ana taabu, lakini nilimwambia aende akaolewe. Na kweli yule mwanamke alikwenda akaolewa, akakaa tena karibu kwa dokta huko, Dr. Masha, sitaki kumtaja nani, karibu kwake, akaenda akaolewa huko kwake, upande wake huko katika mji wake anaokaa. Akaachwa ni yule mwanamume, akapigwa makonde yule mwanamume kweli kweli, akaachwa. Alipoachwa akabidi arudi kinyume nyume kwa yule mume wake wa zamani, akamuelezea mume, akamwambia umechoka? Akamwambia nimechoka. Akamwambia nitakuoa inshallah, lakini utulie. Akamuoa tena.
Hiyo inaswihi.
Sasa hiyo si ameachwa yeye mwenyewe, ameachwa mwenyewe. Yaani yule ali nafasi alimpa, in case pengine kama umekufa na wewe mume, Mungu atakusaidia. Lakini pengine umepata bahati umeachwa, usiseme uachwe. Wewe bwana ni mtu wa dini maana. Usiseme uache. Ukiachwa kwa mpe umetokea. Sasa yeye alikwenda kuta mateso kule zaidi ya haya aliona, akiona mateso akaachwa. Kwa hiyo inshallah kina mama huko hakuna talaka dawa. Naam. Fa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba ametuelezea kwamba tilka hududullah, hii ni mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yataadda hududallah faqad dhalama nafsahu, ambaye atayepetuka hii mipaka ya Mwenyezi Mungu atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Kwa nini? Allah anasema la tadri, haujui, laalla Allah, huenda Mwenyezi Mungu ahdatha baada laalla Allah yuhdithu baada dhalika amra, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akazua jambo baada ya haya, baada ya kwamba yule mwanamke umemwacha na amebaki pale ndani ya nyumba hakutoka, huenda kukatokea jambo zuri zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo, huenda kukatokea jambo zuri zaidi. Tumeelewana hapo? Akasema Mwenyezi Mungu, fa idha balaghna ajalahunna, muda wao utakapofikia, faamsikuhunna bima'rufin au farikuhunna bima'rufin wa ashhidu dhawai adlin minkum, shuhudisheni wale wenye uadilifu katika mambo yenu mtakapokuwa mwayafanya. Iwapo unadhamiria kumwacha mwanamke, basi ita mtu karibu ushuhudishe kwamba bwana watu wale Mungu amesema dhawai waili hapo wenye uadilifu, kwa sababu kule katika Suratul Bakara tumeambiwa wekeni mashahidi wawili, na ikiwa mashahidi wawili hakuna, kuna rajulun, bas farajulun wa mraatani mimman tarlauna min ashuhada, yani mweke mwanamume mmoja na wanawake wawili katika mnaowaridhia kwamba hawa wanaweza wakawa mashahidi. Unaona? Kwa nini? Antadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, yule mmoja atakapokuwa amesahau mwingine atamkumbusha yule mwanamke mwenzake kwamba tuliambiwa kadha kadha kadha. Kwa maana hiyo basi uwekeni mashahidi. Tunaelewa na Waislamu, mweke mashahidi kwenye nini? Kwenye talaka.
Aongea
Talaka ni somo kubwa sana lenye muda mrefu,
20.
na wanazuoni wamelichambua sana sana.
Itakuwa imefanya wewe utamlishe
Nataka darsa ya kila siku ya kuendelea ndipo lieleweke vile lilivyo. Lakini kama hivi tunakumbushana, alhamdulillah, tunazoea. Maana leo likizungumza, mara nyingine mtu mwingine akizungumza nalo linafaa. Lakini talaka inaweza kutoka bila ya ndoa eh? Si lazima kuwe na ndoa kwanza, kuwe na ndoa alafu ndio kuwe na baadaye ndio je hiyo talaka. Sasa uko kwenye ndoa ndio kutakana kuanze vizuri kabisa. Uko kwenye ndoa kwa upande wetu sisi jamii yetu hii mwambao huu kutoka Kilwa huku mpaka Lamu, sawa, mpaka huko juu, Tuseme kama watu wa Nairobi na nini watachukua hivi hivi, watu wa Malawi watachukua sehemu yetu sisi, wanachukua mila ya kwetu, kwa sababu sisi upande huu Tanzania na Kenya ndio Waswahili sana na Zanzibari, lakini wenzetu kwa Uganda wapi ni Waswahili nusu nusu tu. Kiswahili wanakijua lakini hawakijui vizuri. Sisi tuna mila ile ya kawaida ya Kiswahili. Sasa uanzaji wa ndoa unakuwa si mzuri. Kwanza una urongo, na ndipo unaona ndoa nyingi za watu zinaharibika, talaka zinatokea kwa sababu ndoa ilianza na urongo. Huku mtu akija kiposa si mpaka aje na barua, ama sivyo? Sijui huku Pemba, lakini kule Tanzania mpaka barua. Alafu kule posa inapokuja upande wa Kenya, wanapokuja watu kuposa, kuna baba au kuna mama anasema mdomo wangu umefungwa mimi, hausemi. Salamu alaikum, kimya. Sio mmoja asema ama mpaka ufungue mdomo. Sasa je, mdomo umefungwa kweli? Kauli imefungwa? Tayari pale kumeingia urongo. Ingawa ni utani, lakini utani wa urongo ambao si mzuri. Atakuja mtu na 5,000 ama 6, 10 zitaliwa zote zile pale. Mwingine anasema wewe ulimwona mke ukampiga nyusi njiani shilingi 2,000. Mwingine anasema wewe ulikuja njiani hukunisalimia shilingi 1,000. Mwingine anasema wewe ulikuja ukaingia tu bila ruhusa 500. Ili mradi kama umekuja 10,000 zitafanywaje? Zitapanguswa. Kwa maana hiyo sasa watu wale wanaokuja nao pia wanakuwa warongo. Wakiambia toeni pesa, wanasema sisi hatuna hela bwana. Tuwatupu kabisa. Kumbe pesa wanazo. Hiyo ndoa itakapooza itakuwa nzuri kweli? Hayo nzuri, kwa sababu imeanza urongo kuanzia mwanzo. Kuanzia mwanzo. Na huko hali kadhalika Tanzania bara kule mpaka ende barua. Barua ikienda ina kijilaki au 150,000 au 20,000. Hizo zikienda tu zaliwa tu jamaa. Alafu ndio watu wakae. Tena wewe atakayekaa pengine ni mzee huko huko ndani ndani, kaitwa siku aje kwenye uchumba. Akija baba anataka milioni 6. Yeye mwenyewe milioni 1 toka azaliwe hajaiona. Maana alikuwa mtu mzima siku hizo milioni hakuna. Maana hizi milioni zimeanza sasa bana. Hapo mwanzo utapata milioni wapi Tanzania? Kenya utapata wapi milioni? Hiyo mia yenyewe kuipata kwa shida. Lakini hizi milioni zimekuja wakati huu ambapo maisha yamekuwa ni magumu. Sasa huyo mzee aliyeitwa asema anataka milioni 8. Lao wamwambia milioni 8 wasijua kuzihesabu. Zilete tu. Zilete tu. Yeye azijui. Azijui kabisa. Hili ni tatizo ambalo hutokea. Mimi nishapata bwana mmoja siku nyingine nikakaa naye kama hivi, nikamwambia salamu alaykum salam, bwana una matatizo gani? Sina matatizo. Katika kuzungumza zungumza akanambia, bwana mimi kutokea nzaliwe maisha yangu yote sijashika 20,000 ya Kenya. Sijaishika, yani kwamba licha kuishika kuiona pia kwa mtu ile 20,000 bado. Naambia je, 1000? Ana 1000 nishawahi kuipata lakini kwa dharubu. Kwa dharubu. Sasa kuna watu mtu milioni haijui, 20,000 hazijui, lakini akija kwenye ndoa yeye ndio mzungumzaji mkubwa na yeye ndio anasababisha kutaja yale mambo. Kwa maana hii ni kwamba kulingana na taalimu tumefikia sehemu Sheikh mwenzangu hajaja. Kama hajaja tuingie upande wa saumu kidogo.
Maswali hapo.
Au tuache maswali?
Naona wengine maswali leo tukapanga mada ya samu tusiingilie, labda ulize maswali katika hiyo alafu tumalize.
Tusiingilie. Oh, sawa. Ngoja niangalie time. Saa 6 sasa.
Na dakika 10 tu.
Mimi nilikuwa na maoni, hizi talaka nyingi hazijafuata utaratibu wa suluhu. Yaani ndoa nyingi zimekufa kwa sababu hazikubahatika kukutana na suluhu. Waachaji wanaacha kwa jazba, wanaodai talaka wanadai kwa jazba. Kwa hiyo suluhu Nawe utuelezee suluhu ni nini, utaratibu wake ukoje, wasuluhishaji wawe na sifa zipi, na hawa wanaosuluhishwa nao washike miko ipi? Sababu ndoa nyingi zimeacha kimchezo mchezo.
Kweli Sheikh asema ndoa nyingi zinaachika kulingana na suluhu haieleweki, na hiyo suluhu yenyewe ni ipi na yafanywa vipi,
Na usuluhishaji kina nani?
na wasuluhishaji kina nani? Swala zuri. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ndani ya Qur'an, wa inshiqaqi bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Hayo maneno yakawa yako hapo na yameisha hapo. Kisha Allah akaleta ismu sharti, watu wa lugha wanaziita, akasema in aradu islaha, in aradu islaha, watakapotaka wale upande wa baba na in arada, in aradu, in arada, in aradu,
Islam
Arada,
in arada, in arada islaha fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in arada, in arada, in aradu. Shekhe zuri, in arada.
arada,
yote ni saa hiyo
Unapoulizwa swali yule akina mama anatakiwa asikie.
in aradu ahsan
Sasa ile swali likishaulizwa likariri, baada ya kulikariri kisha ili wapate faida.
jamu, in aradu jamu
Asante.
aradu.
In aradu ndio hiyo kitia haiji. Sheikh hapa ameuliza swali kwamba suluhu ndiyo yenye kuleta shida na wale wanaosuluhisha ni kina nani? Pia mimi ningemuuliza na wale wasuluhishwao nao pia nao ni kina nani? Umeelewa? Usijibu, lakini pia nalitia hapo hapo ndani. Anaosuluhisha kina nani na hao wanaosuluhishwa nao ni kina nani? Sasa hawa wamejibiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema watakapogombana mume na mke, tuma watu upande wa kuumeni na tuma mahakimu upande wa kushotoni, waje wafanye hiyo suluhu. Lakini watakapokuitaka hiyo suluhu, hawale wafanyaji suluhu wanapotaka na wale wafanyiwaji suluhu nao watakapotaka. Lakini anaweza kuja mwanamke kwamba akae au mwanamume akae, mimi sitaki suluhu, mimi sitaki suluhu kabisa. Ha, utamsuluhisha huyo? Eh?
Huwezi.
Uwezi. Ashasema sitaki suluhu bwana, please please, tafadhali bwana, tafadhali kaa bwana, mimi sitaki, mimi nitakaa tu kwa kuishi mwewe, lakini sitaki suluhu. Wewe niambie, utamwambiaje mpaka akubali suluhu? Hata kule Kenya kuna kitengo cha hiyo guidance na counseling kimetengenezwa upande wa marriage officer, kwamba lazima watu wafanye hizo counseling na zina malipo. Nasikia, angalia watu walivyo na taabu, waje wasuluhisha bure hawataki, lakini uambie waje wasuluhu kwa pesa waja. Yaani ili mradi watu ni watu wa shida tu. Sasa unapowaweka watu wawili, wakiwa watu wawili wamekubali, utawasuluhisha na watakubali suluhu. Iwapo hawakutaka wao wenyewe, hawakubali suluhu na wala hutoweza kuwasuluhisha. Lakini wasuluhishaji ni wazazi.
nambari 1.
Number 1 ndio wazazi. Number 1 sio wazazi. Number 1 ni wao wenyewe wawili, bibi na bwana. Alafu namba 2 ndio wazazi. Alafu namba 3 ndio kule katika maofisi yetu ya makazi. Au inaweza kata namba 4 kwa sababu unaweza kupatikana watu wengine wenye akili zaidi wakaliweka suluhu hilo jambo, likishinda ndio wazazi wakaja wakaliingilia. Umeelewa? Sasa kabla hujajibu, kuna mtu mimi namwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie, nyinyi pia muombeeni Mungu, Mungu amjalie ili awe na nguvu. Sababu yule bibi amesema siwezi kukaa tena kwa sababu bwana haniwezeshi. Sababu Mwenyezi Mungu amemjalia bwana nguvu zake zimepungua. Kwa hiyo kwa sala hizi za tahajjud tumuombeeni ili afaulu, Mwenyezi Mungu amsaidie apate nguvu ili awezekana mke wake. Lakini mke amesema mimi siwezi tena kusuluhisha kwa sababu hapa Mimi sioni maana.
Basi
Basi wewe utamsuluhisha wewe. Washakuja mimi kwangu nikawapa miezi fulani waende, wakaenda. Walipokuja miezi fulani waende, wakaja. Alipokuja kusafaria asema bwana mimi sitaki. Sasa hili jambo linatokea mara nyingi iwapo umekuwa una shida, wewe mwenyewe wajijua, usitafute lawama. Kama Mwenyezi Mungu amekupa maradhi, huna nguvu, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, adhini msikitini, fagia msikiti, unaona, fanya ibada nyingi zaidi, Mungu akakupa huru laini kule akhera. Hao huko achana nao, maana utaaibika kila siku. Unaelewa? Kama mfano kama sisi wazee hatuna neno. Sisi kama mimi sasa mtu angeniambia hanitaki, mimi nina kazi naye. Kwa sababu miaka ishakula mingi na watoto Mungu ashanruzuku, ashazaa, akiwaweka Mwenyezi Mungu mwenyewe, naomba awaweke basi wawe wazuri. Lakini huwezi kujilazimisha na mwanamke kwa sababu wewe una miaka kama hii, alafu enda wa mtoto wa miaka 18. Si lazima utasaidiwa tu. Lazima usaidiwe tu. Naam, nilikuwa nauliza swali.
nilikuwa nasema hivi kwamba wale walioshindana baina ya mke na mume, kwa nini lazima tuwahoji ili ile sababu ya mke kule talaka ajieleze? Huenda akajieleza matatizo ambayo yanaweza yakatengenezwa. Kwa mfano, umeeleza huyu asema huyu bwana nguvu zake imepungua, lakini sababu za nguvu kupungua kimatibabu zipo, kisheria zajulikana na zaweza kutibiwa. Kuna tiba lishe, kuna tiba mujarabu, kuna kufanya mazoezi. Halafu kuna watu katika wale wasuluhishaji hapa kuwataja shekhe, lakini nao wamo kwenye hii jamii yetu, kuna washenga na makungwi. Tukisema makungwi watu wamezoea ni wanawake, lakini wanaume pia tuna makungwi, kwamba namueleza babu yangu, babu mimi unajua tukilala ni hivi na hivi na hivi. Sasa babu yeye kwa kuwa ni mtani wetu, amuuliza na mke wangu naye, haya we Mwajuma naye haya vipi inakuwaje? Sasa na yeye anajieleza, huyu bwana apata na suruali zake, huyu bwana ana vikoi vyake na nini. Ukimwambia toa hicho kikoi ni tabu. Sasa wanapewa sasa counseling ya kikungwi sasa, kwa mashikeni adabu zenu nyinyi lazima mlale uchi kama mlivyozaliwa, ili mambo yapate kwenda na introduction mnakwenda hivi, mulaabu unakwenda hivi. Hawa mwalimu tushaye kukutana nao wakarudi asubuhi ni vicheko, hakuna talaka tena.
Shekhe asema hapa pengine iwapo umetokea mambo kama hayo kwamba mtu hana nguvu, basi kuwe na ushauri na saha, na pia kuwe na matibabu ambapo kuna dawa za kisuna, kuna dawa za kitaalam za kihospitali.
Naam. Naam.
Afanyiwe huyu na pia afanyiwe counseling ya mababu kumweleza, pengine kitandani wakilala wavue nguo zote, pengine bwana akija anavaa nguo alala na suruali. Sasa aambiwe mpaka akubali, huenda ikawa mambo yale yakawa sawa. Hilo swala shekhe ni kweli linatokea, lakini kwa mfano kama upande wetu sisi, anapokuja mtu akielezea mambo kama hayo, kwanza anapewa ushauri na anaelezewa mambo fulani kama hayo. Jambo jingine, analazimishwa ende kwa daktari wa kitaalamu na alete majibu.
Akapimwe
Alafu akimaliza hapo, kiwa imeshindikana, analazimishwa ende kwa daktari wa kienyeji, si mganga, hawa madaktari ambao wa herbal, tiba mbadala, ili nayo alete majibu.
tiba mbadala,
Sasa akileta majibu ikiwa ni yale yale hayakufanya kazi, ndio sasa hapo kunaangaliwa sheria itakwenda vipi, kwa sababu huwezi tu mtu kuja kwa maneno ya mwanamke kumwachisha, sababu mwanamke anaweza akasema mengi.
sheria tena upande wake. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hivyo, lakini na hao kina mama nao wanatakana pia nao waseme ukweli. Iwapo mara nyingine anaweza kuwa mwanamke analala upande wa kushoto, mwanamume analala upande wa kulia, wakawa hawakaribiani. Sasa zile hisia nazo hazipatikani. Sasa hapo talaka inatoka kwa hali kama hiyo. Sasa ili kuziepusha hizi talaka, lazima watu wote wawili wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza. Wote wawili wamuogope, kwa sababu ile ndoa Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema fankihuhunna biidhni ahlihinna, tena akasema waashiruhunna bil ma'ruf, kwamba waoeni kwa idhini ya watu wao na pia tangamaneni nao kwa vizuri.
Bil ma'ruf.
Tumeelewana?
Naam.
Kuna swala jingine kwa kina mama lasema
Maliza la mwisho la.
la mwisho, lasema kwamba mwanamume amemuoa mwanamke akakaa naye pengine mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, mwaka, kisha akaondoka yule mwanamume akaenda. Akienda akawa hajulikani alikoenda. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, huyu mwanamke ameachika. Hilo swala liko hivyo. Sijui nyewe wenzangu msemaje?
Maswali yapo.
Yapo haya basi, sijui yapo. Vipi kwa ufupi?
Yaani kuna lugha ya mazoea pia kwamba mtu bwana akiwa mbali na mke wake ndani ya miezi 6 imekufa. Sasa huo ni upumbavu wa kiwanaume, ni upumbavu wa kiwanawake, lakini sio sheria.
Sheikh asema inapotokea mara nyingine watu wanasema miezi 6 imepita basi hakuna ndoa. Na Sheikh hapa anatuambia hiyo sio sheria na ni upumbavu kwa mwanamume na kwa mwanamke. Sasa hukumu ya mtu kama huyu, kuna maswali mengi, lakini Sheikh Amir Hamza ashasema ni aachilie mbali, niapunguze kidogo sababu tuenda na program. Huyu ambaye ameondoka kwa mwaka mmoja alafu ikatimu mwaka wa pili, mwaka wa tatu, lakini hajulikani alipo, hajulikani amekufa, hajulikani ni mzima. Mwanamke amengoja kwa muda wote huo, hawezi kwenda mtu mwingine tu akamuoa. Huyo atalazimika kwenda katika ofisi zinazohusika kutoa ripoti. Atakapotoa ripoti, zile ofisi zinazohusika zitatafuta jina la yule mtu. Siku hizi ulimwengu umeendelea. Zitatafuta jina la yule mtu kwa muda ule ambao utakuwa wahusika nao. Iwapo imeshindikana, hakuwa amekuwa haiwezekani, hapa ndiyo ofisi za makadhi zitatoa uamuzi kuhusiana na yule mwanamke. Lakini kwa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu si tatizo. Mtu anaweza kukaa hata miaka 10 akawa hayuko, lakini mke ni mke wake, lakini kwa mawasiliano, mke wangu mimi niko mahali fulani, haya matumizi hayo mimi niko hapa, matumizi hayo niko hapa, basi hata miaka 10. Si mwanamke mwenyewe amekubali, atajizuia. Wanawake wana njia zao za kujizuia, lakini wewe umepotea sasa, hujulikani. Hapa lazima sharia iangalie, kwa sababu haiwezi kumdhalilisha yule mwanamke kwa muda wote huo, na tayari mwanamke ashaingiliwa. Afadhali mwanamke ambaye hajaingiliwa. Mwanamke aliyeingiliwa tayari atakuwa na hisia na matamanio, anaweza akadhurika akaenda mahala pengine na ukaja ukapata watoto ambao sio.
Naam.
Kwa hiyo hili suala huwa liko hivyo. Kwanza linaenda katika sharia. Sharia inachunguza, inatafuta mpaka anajulikana yule. Akijulikana ndio sasa anaambiwa direct, kwa sababu atajulikana tu. Maana mara nyingine mtu anaweza kutoka hapa akakimbia akaingia Pemba. Sasa Pemba kile kitakapokuwa watu wajuana, kuna fulani huko, yuko bwana, kuna kadha kadha, itakuwaje? Basi akitoa amri ya kuacha anaachwa. Sio hivyo huo court itachukua nafasi ile yake ya kisheria. Tumeelewana hapa? Inshallah. Bwana Hamza anaona patosha.